Bana, kwanza kwa nini Jay Melody amepata bahati ya Konki Master kuhudhuria show yake?
Mimi ni adimu kukutembelea kama rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa hiyo nimekuja leo, nimeacha usingizi wangu kwa sababu kwanza bado naumwa, lakini kwa mujibu wa madaktari nahitaji kuwa karibu na vitu vitatu.
Okay.
Cha kwanza ni mazoezi ya mwili, kukimbia na kutembea.
Ndio.
La tatu wakaniuliza unapenda kitu gani sana, nikamwambia soka, mpira.
Ah.
Kwa hiyo niwe nafuatilia sana mpira. La tatu wanajua kama napenda mziki, wakaniruhusu kuwa nasikiza sana mziki. Na pili, hata ukienda jimu watu waga wanafanya mazoezi sambamba na mziki, sababu hata unapocheza mziki unafanya mazoezi, una sweat.
Sawa.
So baadaye wakaniruhusu kwamba niwe natoka sehemu kama hizi. So tunajua kabisa mziki ni chakula cha ubongo, ni chakula cha mwili, ni chakula cha roho.
Ndio.
So kama una stress unaweza ukazikimbiza kwa kusikiliza mziki. Ndio maana Jay Melody ni Melody, namkubali, yani songwriter mzuri, pia ana nyimbo za kipekee, sio kuigaiga mapiano, ana mziki wake wa kipekee, ushanielewa, na anafanya vizuri na mziki wake ambao sio wa kuiga.
Ah. Ah. Ah.
That why nimekuja hapa, sijatumwa na shetani kuja hapa kufanya uzinzi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata afya ya mwili kwenye akili na ubongo. Ndio maana niko hapa nikijua Jay Melody ana mziki mzuri.
Sasa kwa mantiki hiyo utakuwa umepinga wasanii wengi ambao wanafanya mapiano. Nimekuona umekuwa katika interviews kadhaa unasema kwamba mapiano zimekuwa zinapunguza ile ladha ya muziki wa Tanzania. Jay Melody amefanya hivyo, hana mapiano hata moja, na of course ndio maana sababu kuja kuhudhuria show yake.
Yeah, kwa sababu ukiwa mtu wa kuiga siku zote ulichoiga kiki expire, utasubiri tena wale wabunifu waje na kitu kingine uige tena. So mziki wa Bongo Flava ndio maana umekuwa ni wa kuiga Nigeria, kuiga South Africa. So ndio maana sasa hivi mapiano ya Tanzania yamesimama au yamestack. Na ndio maana ukizunguka hii Dar es Salaam yote watu wako kwenye liquor store, sio kwenye mabaa makubwa kama Kitambaa Cheupe. Na kwa sababu na ukienda hizo sehemu ni new generation kama nyinyi hapa mlionizunguka, lakini kila mtu ana simu yake, ana playlist yake na wanasikiliza Bongo Flava ya zamani kwa sababu they are so tired of Bongo Flava mapiano. So wanahitaji mziki mpya na ni mzuri, sio mziki wa kuiga. Siku zote ukiwa muigaji, wewe ukiiga kikija ku expire utasubiri tena mtu atengeneze ambaye ni mbunifu uje uige. So Bongo Flava mapiano inasubiri tena Nigeria na South Africa waje na kitu kingine ili waweze kuiga. Nilizungumza siku nyingi na ndio muda umefika. So kwa wasanii kama Jay Melody, big up to him, anafanya vizuri na mziki wake.
Sasa wakati show ya Jay Melody inaanza, Mawinguni nafikiri utakuwa umenielewa, ndo walikuwa wa kwanza kuweza kusimamia hii show na kupush. Na wewe inaonekana kidogo na watu wa Mawinguni kuna misunderstanding za muda mrefu sana. Leo umekuja hapa na Mawinguni asilimia kubwa wapo. Umejiamini nini au kila kitu kipo sawa?
Mimi hapa nimemfuata Jay Melody. Sina namba ya Jay Melody. Jay Melody hana namba yangu ya simu. Hatujawahi kucommunicate hata siku moja. Mimi napenda mziki mzuri, napenda kusupport wasanii. Na wasanii ukiwauliza wote wakija, iwe kanda ya Ziwa au popote tukikutana, mimi sina show, lakini lazima niwe na yule msanii eneo ambalo anafanya show, kusapotiana na kuangalia yeye kafanya nini, mimi nije nifanye nini. Wenye roho ya kichawi ndio atakunja, jamaa anaimba Mbeya, siwezi kwenda kumuona. Wasanii wa hivyo tuko nao kwa wivu, na ndio maana kuna msanii anaweza akaperform Mbeya akamaliza show, alafu promoter akawa anamwambia bwana, mimi namtaka Konki Master aje, nitakutafutia namba, inakuwa mwezi mzima, kumbe hataki mimi nikafanye nini?
Fanya show.
Nikafanya show eneo hilo. Hivi kweli unaweza ukatafuta namba ya Konki Master? Si ni dakika 10 tu shaibada.
Kasifuri show.
So wasanii wachawi tuko nao wengi sana, na ndio maana jamii ya kichawi yenye chuki, wivu, roho mbaya siku zote huwa haina maendeleo. Na ndio maana game ya Bongo Flava, hata Bongo Movie, hata serikali inajua wasanii ni maskini.
Ndio maana wanaishi fake life kwa sababu ya chuki, wivu na roho mbaya.
Okay. Sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? So mimi na Roho Takatifu, nina upendo kwa kila msanii. Yes, ndio maana hapa nimemfuata Jay Melody kuniuliza habari za walioandaa show yake Clouds. I don't need to talk about them. Mimi am here kwa ajili ya tiba ya afya yangu kusikiza mziki mzuri wa Jay Melody.
Okay.
Labda ushawahi kukaa kusuluhisha wewe na Clouds mkae sawa, maana tumeona mziki wako pia ni mzuri na watu wengi wanapenda mziki wako, na pia back in days ngoma zako na pia show za Clouds kama Fiesta ulikuwa una perform vizuri. Mshawahi kukaa labda kuwamaliza kabisa na Clouds?
Hiyo sijawahi kufikiria na haiwezi kuja kutokea. Hata baadhi ya viongozi serikalini wanalijua hilo, hata baadhi ya wasanii kama WCB wanalijua hilo. Walishajaribu WCB kuniambia yaishe baada ya 2018, tunaingia 2019, wakaniambia bwana, sasa imeisha mapinduzi ya burudani, achana nao watu. Lakini mimi ndio sababu moja wapo, yani ina sababu nyingi sana za kuwa mbali na WCB, ni nyingi, nikianza kutaja hapa tutakesha, lakini mojawapo ni hiyo kuniambia nikausha harakati zangu, ni kwa sababu wao kumbe WCB wako karibu na Clouds. Ishanaelewa vizuri. So hili haliwezi kutokea kwa sababu ukitaka suluhu na hawa watu wanaweza wakatangaza vyombo vyote vya habari kesho, hawana tatizo na wewe, alafu akakupata interview siku moja, kumbe wanakuchoresha kwenye jamii kama kwamba wanalafu na wewe, lakini kumbe wanakutafuna chini kwa chini. Mifano mingi, wasanii wengi walishagombana kina Afande Sele, lakini baada ya wao kuomba msamaha nyimbo zao zinapigwa. Kuna wale antivirus walikuwa na Sugu, mnakumbuka? Mapacha sio akina Sogi akina nani, walisha apologize wale, toka hata Ruge yuko hai, lakini una apologize. Niwape mfano mmoja sasa.
Okay.
Huyu Sugu anajifanya ana tofauti na Clouds, si ndio?
Yeah.
Kwamba beef lao liliisha. Mimi sasa leo na wachana wa Tanzania. Sugu baada ya kulipwa hela zake zile alizodhulumiwa kipindi kile, kama mnakumbuka, wakaungana antivirus. Alivyoitwa na waziri wa sanaa kipindi hicho Emmanuel Nchimbi, akatulizwa chini, akagewa fungu lake, akakimbilia Mbeya.
Ndio.
Na wale antivirus akawatosa. Na wale antivirus yote hakuna tena ambaye atakuja kusikika kwenye ile game kwa sababu walishapigwa mstari mwekundu.
Ndio.
Baada ya hapo Sugu huyu huyu akajua yameisha. Sasa leo na yeye mwenyewe namwambia sasa, alifanya ngoma Mr Blue, MJ Records. Mr Blue alikuwa hajawahi kurekodi na Master J, alikuwa na wish afanya na Legend, alikuwa hajawahi kuimba na Sugu. Alivyoona kwamba Sugu na Clouds wameelewana, alikuwa na bonge la furaha. Alichokifanya, alimpigia simu Master J na kumwambia you are legendary, naomba unipigie beat moja, na pia hiyo beat verse moja asimame Sugu. Wakafanya. Walipofanya ile Mr Blue akapeleka ile ngoma Clouds. Alipopega Clouds, alipofika, umeimba na nani? Umeimba na Sugu. Ah, katoe verse yake. Huyu bado tuna beef naye. Mr Blue akauliza, si alishaisha? Hamna, huyu bado. Mr Blue akarudi na ile nyimbo mpaka kwake akaiweka ndani. Baadaye Sugu akamuuliza, vipi, mbona sisikii ngoma? Mr Blue akanyamaza kimya, hakusema kitu. Ndio Sugu akashtukia, ndio Sugu akaenda kwa Master J akaweka verse ya pili. Baada ya ile verse yake akatoa ya Mr Blue, ndio ile nyimbo ambayo Sugu, sikumbuki jina, yuko na akina Master J wanacheza golf. Fuatilieni ile nyimbo ambao wanacheza golf kitajiri tajiri. Sasa ile nyimbo ilikuwa ya Mr Blue.
Sahihi kabisa.
Na pia
Sawa, uncle, mimi nataka kulifahamu hili.
Kwa hiyo mimi kuomba au mtu yoyote atokee kutusuluhisha, kama sasa hivi mwana hip hop lapa bora mwana FA ni waziri wa sanaa, he can do that, lakini siwezi kwa sababu itakuwa ni suluhisho la kinafiki, na kama suluhisho likiwepo ni lazima tuweke mkataba pale,
Sure.
Tonyo
tukubaliane, sababu hata wenyewe nishawaambia sitaki mpige ngoma zangu na sitaki mniite. Mkitaka interview mpige nyimbo zangu miezi 6, alafu ndio tuje tufanye interview.
Sugu ameanzisha sasa hivi matamasha ya wakongwe ambao
Bongo Flava Hanas, Bongo Flava Hanas.
anawarudisha wale wakongwe ambao walitamba zamani. Tutarajie na wewe siku moja labda kufanya kazi na Sugu kama kina Feruzi na watu wengine.
Hilo sio tamasha la kuwarudisha. Unajua kumrudisha mtu, mfano Dogo Aslay, hizo ndio kauli ambazo sizipendagi.
Aslay katikati hapo mlisikia Said Fella anasema tunataka tumsaidie Dogo Aslay kumrudisha, yani tumsaidie Dogo Aslay. Unakumbuka ile kauli ni kichefuchefu, kwa sababu unapomtaka Dogo Aslay asikike kwenye mziki tena, mkae mezani msaini mkataba. Aslay ni brand, Aslay anajulikana. Kwa hiyo ni lazima uwe mkataba wa win-win situation, si kwamba tumsaidie. Sio, unaelewa hizo kauli? Kwa hiyo ni moja kwa moja tuna watu wanainua wasanii wapo kwamba bila mimi huyu asikiki. Shanaelewa? So hiyo ya Sugu na wewe na kuclash, hiyo hairudishi wasanii. Hiyo wamemaliza Dazinundas, imekwisha hiyo. Sugu yeye pale ni ile kuwapa tuzo, wameimba basi. Baada ya pale anaendelea kuwa promote. Kumrudisha msanii ni kumpromote, kusimamia kazi zake. Shanaelewa? So hilo tamasha liko poa kwa ajili ya wasanii wa zamani fresh.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba Sugu amekuwa anawatumia watu kupata maokoto kwa namna moja ama nyingine.
Sasa.
Waliofanya naye hizo show toka mwanzo, sababu nimesikia muda mrefu ma legendary wana perform. Jana nimeona Dazinundas, sasa sijui wanalipana vipi. So siwezi kujua nani anamtumia.
Mwenzake.
Unajua mimi sipende kuongea kitu sikijui, sijajua jana Dazinundas wamelipwa shilingi ngapi, lakini kwa mimi Sugu akinitaka, alikuja mpambe wake juzi kati tu, nikaambia show kama hiyo nahitaji milioni 10 tu, alafu nianze mazoezi mwezi mzima kwa ajili ya hiyo show. Lakini show zako kama ni za milioni 3 kushuka, hizo kawatafuta wakina Daz Baba na akina Juma Nature, sio mimi.
Sawa, ulipigania sana BSS Bongo Stars, mambo ya kamingi katikati mtafani na nini, mpaka sasa hivi kidogo Bongo Stars inaheshimika, na baada ya hivyo Yusuf Mwamba ambaye yuko pale kidogo labda angesogea naye akaja akapata mshiko wake halali kama ambavyo iliahidiwa.
Hizo njo.
Konki Master, unafarijika kiasi gani kwenye hilo?
Hapana, unajua kuna siku moja kati naumwa niko kwa mama Kisesa, nikawa sebleni na mdogo wangu anaitwa Mtenda Mema wa mwisho kuzaliwa wa kike. Kaniambia sasa wewe unaumwa, tena anaongea kwa upole kwa unyonge. Hao wasanii unawasaidia kina Kayumba si nini, wanakukumbuka sasa. Nilimtazama nilikuwa nimelala hivi, nikamwambia jibu moja tu. Unapomsaidia mtu usimtazame machoni, mtazame Mwenyezi Mungu aliyekuumba. Unapotenda jema, Mwenyezi Mungu ana vitabu viwili vya mema na mabaya. Kitenda jema anaweka tiki kwenye hilo jema, baya anaweka X. So mema yako ndio tiketi yako ya kuingia peponi. So ndio maana hata wazee wetu walisema tenda wema nenda zako.
Sasa.
Mfano mimi nikitaja list ya wasanii niliowasaidia hapa Tanzania, hakuna msanii yoyote iwe wakina Professor J, wakina Sugu, sio wakina nani ambaye kainua wasanii kama mimi. Ila mimi siwezi kusema, lakini they never appreciate, hawawezi kuzungumza mbele. Unaelewa? So huyu alikuwa ni Bongo. Sasa nimepigania hata Kayumba, kina nani, kina Sarafina, kina nani wakapata maslahi yao huko Basata na nini. So I'm happy wanapata maslahi. So hata kama wanaleta shimia hainihusu.
Sasa sema neno Yuzo, uko naye legendary hapa.
Okay. Na
Kiukweli jitihada huwa zinaonekana. Kwa hiyo unajua kuna namna vitu sometimes vinakuwa ukiwa ndani unaona kama haviendi, ila ukitoka nje utagundua ni watu wengi ambao wanavihangaikia. Kwa hiyo sisi kama sisi kwanza tunamshukuru sana legendary Mr. Dudu Baya kwa sababu hii ni icon ambayo inaishi. Yeye siku zote huwa anasimama kwenye ukweli. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukiwa unasimama kwenye ukweli, sio kwamba wote watakupenda, lakini pia sio wote watakuchukia. Wapo wengine watakuwa wanashindwa kuonyesha mapenzi yao wazi, ila wanakuombea. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakina Kayumba na wao sometimes huwa wanaweza wanaogopa kwenda front. Yaani hata kitu akiona kwenye interview anakimbia kwa sababu kuna vitu anaviogopa. Anaweza akajua vinaweza vikamkuta, lakini mimi kwa upande wangu mimi siogopi, na mimi kwenye kusimamia ukweli na mimi pia nasimamia ukweli kweli. Kuna kipindi hata kama mambo yalikuwa hayaendi sawa, lakini baada ya hapo mambo yalienda sawa. Mimi ni moja kati ya washindi wa BSS ambao nimelipwa pesa zangu zote mwaka 2021 22. Nadhani hapo hadi wengine ni mashahidi.
Kupitia Konki Master.
Yeye kwa kipindi hicho nafikiri alikuwepo, alikuwa tayari harakati ashazifanya kwa kina Kayumba. Kwa hiyo njia kwetu ilikuwa ime
Sababu harakati zile zilianza 2018 kipindi cha Konki mpaka 2019.
Okay.
So huyu kafaidika 2021, 22 kati Konki Master niko kitandani.
21.
Maua yako anko, maua yako anko.
Na tukurudishe nyuma mwaka 2018, 19, 2020, kipindi cha Wasafi Festival, kati ya wanamuziki ambao mlikuwa mnazunguka sana mikoani kupiga show pamoja na Diamond Platnumz, lakini hivi karibuni ikawa kama imezimwa, ukawe haupo karibu na WCB. Hii ilikuwa ni nini?
Nimesema mwanzoni nina sababu nyingi sana za kuwa mbali na WCB, yani sio WCB, kuna WCB yani bendi ambayo ni lebo ya Diamond na wasanii wake, alafu kuna Wasafi Media ambao ni TV na radio. Hivi ni vitu viwili tofauti. So na mabosi wa Wasafi Media ndio mabosi wale wale wa Clouds. So kama wewe ni mshikaji wangu afu uko na hawa Clouds, maana yake lazima nikae na wewe mbali. Sio, umeelewa point? Kwa sababu tulivyokuwa 2019 wale watangazaji unaona pale na mabosi hawakuwepo. Lakini baada ya 2019 ndio wakatolewa Clouds, wakaletwa pale wakina Nelly, kina Raymond Mshana, wakina nani, wote walitoka Clouds. Na wengine wako ndani, sio watangazaji hamwajui, lakini wanaoendesha ile TV na radio hamwajui kwa sababu wenyewe wanakuwa ndani, wametoka Clouds. So siwezi kukaa karibu na watu.
Sawa, uncle.
Na pia karibu wako na Rayvanny
Tumalize na hili hapa ili tuende ndani.
Wasanii wote mimi sina ugomvi nao WCB, ila mimi Wasafi Media sitaki hata kufika kwenye ofisi zao,
utaki.
Uncle,
kama ambavyo siwezi kukanyaga Clouds.
tumalize na hili hapa. Juzi bwana tumeona mtafaruku wako na Mr. Manguruwe, na baadhi ya watu wamesema kwamba wanatamani kuona ule mpambano wako ndani ya lingi kama anavyofanya Mandonga. Je, uko tayari wewe na Mr. Manguruwe kuingia kwenye ringi kuzichapa?
Mimi siwezi kukutania professional kazi ya watu. Ngumi ni kazi, ni vipaji, ni professional kabisa. Siwezi kusema eti naenda ulingoni. Mimi sio mwigizaji, sio comedian. So siwezi na kujibu, siwezi kwenda kutania kazi ya watu. Na pia huyo Manguruwe nimepost kwenye Instagram yangu na TikTok leo. Watu wanifollow kwa jina la Mambas 24 TV. Yes, Mambas 24 TV. Nimepost, nimempa wiki moja tu aombe msamaha, otherwise naenda kumtafuna. Yaani ni wiki moja tu pale nilimparua tu, ila sasa nikienda naenda kumtafuna kwa sababu mimi ni mamba.
La.